Naam, mtazamaji wa Nyanga Sport TV, katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kufahamu uanzilishwaji wa vilabu mbalimbali vya hapa Zanzibar, na ikiwa hii ni safari maalum ya kufahamu vilabu kutoka kisiwani Pemba, lakini yote kwa yote pia tunataka kujua changamoto ambazo zina vikabili vilabu vyetu kutoka kisiwani Pemba. Na moja kwa moja tupo katika klabu ya Mwenge ambako klabu hii nayo ina historia kubwa katika soka la hapa Tanzania. Ukizungumzia vilabu vikubwa katika ardhi ya Pemba, basi huwezi kuisahau klabu ya Mwenge ambayo kwa sasa ni kama imepoteza haiba yake. Lakini je, kwa nini ipoteze haiba yake? Tunaingia moja kwa moja ndani kwenda kuzungumza na uongozi wa klabu hii. Nani tutazungumza naye? Basi usikose kufuatilia video hii kutoka hapa klabuni ama kwenye klabu ya Mwenge FC kutokea hapa Wete, na klabu yao hii ipo katika maeneo ya Kilimandege chini ya ofisi ya kituo kikuu cha polisi kwa mkoa Kaskazini Pemba. Naam, karibu sana. Unataka kufahamu jina lako kiundani zaidi?
Nashukuru ndugu mtangazaji, mimi naitwa Ali Seif Saidi, ni rais wa klabu ya Mwenge katika kisiwa cha Pemba.
Naam. Rais, tupo katika harakati za kujua mtu anapoisikia klabu ya Mwenge anaisikia juu juu, lakini Mwenge ni klabu ya aina gani? Imeanzishwaje? Na labda kuna mafanikio yote ambayo Mwenge mumefanikiwa kuyapata, na kama kuna changamoto zozote ambazo zinaikabili klabu hii, basi ni vizuri kuwaelezea wanaotutazama.
Nashukuru ndugu mtangazaji, Mwenge ni klabu kubwa katika Zanzibar hii na ina historia kubwa sana kwa sababu ishatoa mpaka wachezaji wa timu ya taifa, ishakwenda kucheza Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni klabu kubwa kiufupi katika mji wa huu wa Zanzibar. Kwa hiyo unapoizungumzia Mwenge ni sasa na kuizungumzia Simba, Yanga kwa Tanzania hii. Kwa hiyo kwa Zanzibar hii klabu ya Mwenge ni klabu kubwa.
Klabu ya Mwenge, namna ya uendeshwaji wake, hii klabu tunaiendesha endesha vipi na kuyapata mafanikio?
Klabu ya Mwenge tangu huko nyuma inaendeshwa na wanachama wenye wao, na sasa hivi miaka hii mitatu iliyopita mpaka miaka minne iliyopita tunasaidiana kutokana na hili jengo. Tumepata ndugu yetu ambaye ni mdau wa klabu ya hii Mwenge, ndugu Ali Mohamed maarufu Zungu. Yeye ndio aliweza kutuwezesha kutuwekezea hivi kwa ajili ya makubaliano tuliokubaliana baina yake yeye aliojenga na klabu. Na twashukuru kwa sana kwa Mwenyezi Mungu amjalie na upendo, amjalie hikma, amjalie busara kuweza kuliweka katika jengo la Mwenge katika mazingira mazuri. Kwa hiyo hapa tunashukuru Mungu, ni jengo ambalo tuliasisiwa na mwenyewe Rais wa Zanzibar wa mwanzo ndugu Karume, Abedi Amani Karume. Kwa hiyo tunamshukuru sana serikali yetu ya Zanzibar na tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kutaka kuwezesha vilabu kuwa na rasilimali za kujiwekea kuweza kujiendesha. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wa Zanzibar wa mwanzo Abedi Amani Karume kuiwezesha klabu ya Mwenge kuipa jengo hili ambapo hapo mwanzo lilikuwa ni jengo tu kama majumba ya zamani, lakini sasa hivi kutokana na wakati tunaokwenda nao tumepata mwenzetu Alizungu kaweza kuboresha hapa na kuweza kulea katika mazingira mazuri, na sasa Mwenge kuwa na klabu ambayo ni ya kisasa.
Kipato ambacho kinapatikana kwenye jengo hili moja kwa moja katika kugawana na kwenu ama kufanya ule mgawanyo, klabu ya Mwenge inanufaika vipi?
Klabu ya Mwenge inanufaika kwa sababu hapa tumegawanya katika mazingira mawili. Mazingira kwamba yeye mhusika aliyojenga na klabu. Kwa hiyo kuna milango ambayo anachukua kodi kwa kukamisia ile harama yake ya jengo. Kuna milango kama milango minne anachukua yeye kodi, na milango iliyobakia milango 10 tunachukua sisi kodi Mwenge kama kuiendesha klabu. Hilo ndio linasababisha timu ya Mwenge tunakwenda katika mazingira. Mbali na hapa, klabu ya Mwenge kama nilivyokuambia ni taasisi kubwa ambayo ni taasisi ya zamani sana, Ipo katika mustakabali mzuri na wadau wake waliocheza mpira ambao kwa Uingereza tumejiwekezea. Kuna ndugu yetu anaitwa Ed Abdalla, yeye kule Uingereza, na walioko Uingereza wote kuna Mbaruk Tol, kuna Ali Suleiman Vijicho, Ali Suleiman. Kwa hiyo takriban walioko Uingereza kuna Salum Arba, kwa hiyo kuna Faki Ibrahim Makungu. Kwa hiyo wale wote walioko nje ya nchi ndo wanaochanga kwa ajili ya kuweza hichi kilichopo hapa na kile wanachokikushanya kule ili kuweza kuiendesha timu ya Mwenge.
Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, bila shaka unayasikia mafanikio hayo ya klabu hii ya Mwenge, lakini kwa nini Mwenge imekwama? Je, ni wao wenyewe kushindwa kuwa na matumizi bora ya fedha? Je, kiwango kidogo cha fedha kimekwamisha labda kununua kwa wachezaji ambao wana ubora na kuifanya timu kuwepo katika hadhi yake mpaka sasa, ama ni ngazi za juu ambazo zinakwamisha klabu hii ya Mwenge? Rais atatuelezea. Naam, Rais, bila shaka mafanikio makubwa umeyazungumza hapa, lakini mbona Mwenge haipo kwenye ramani ya mpira Zanzibar kwa sasa?
Nashukuru, ndio swala zuri sana, na hili ndilo linalosababisha si Mwenge tu hapa Pemba, vilabu vyote vikubwa au vilabu vya Pemba viendelee kuboromoka kutokana na mfumo mbovu uliowekwa na ZFA hii ya sasa, ambapo mwanzo kulikuwa na ZFF, lakini miaka hii miwili kuna hii ZFF ya sasa. Hii ndio iliyosababisha mpira wa Zanzibar kuporomoka, kwa sababu hapo mwanzo rais kabla ya kuchaguliwa ZFF alikuja na miundombinu na mifumo mizuri ambayo ilisababisha kwamba timu zote zijiwekeze katika mazingira hayo, lakini kutokana na mfumo ambao aliuleta na akasema kwamba yeye vilabu ataweza kuvisaidia, vilabu ataweza kuviendesha kama klabu ambapo tayari amepata wadhamini kwa asilimia mwisho akasema tumepata 100% kwamba vilabu tayari vitasaidiwa. Na cha kushangaza mpaka kufikia leo vilabu kushuka. Vilabu vilifikia pahali hapa mwanzo viligoma kucheza kwa ajili ya mfumo wao, lakini mimi nina imani yule rais wa ZFF ana nia njema mpira, lakini kutokana wanaomfuata nyuma yake hawana nia nzuri, wanamshauri hawana nia nzuri ya mpira wa Zanzibar. Kwa hiyo hili ndilo lilosababisha vilabu vya Pemba vote kwanza kushuka daraja msimu huu kutokana na mfumo mbovu ambao aliuwezesha kuwezesha vilabu kwenda kucheza ligi Unguja kwenda na pasipo kuwa na msaada wowote. Hasa hili ndilo lilosababisha kwamba vilabu vya Pemba, na kwa nini vishuke vilabu vya Pemba vyote? Ni kwa sababu mazingira ya Pemba tunayajua juu ya kwamba klabu inajiendesha, ina uwezo, inafanya, lakini kutokana na hali alivyo Mwenge ilifikia mpaka kusajili wachezaji kutoka Nigeria kutokana na hivyo kujiendesha, lakini yeye ndio alokuja akaharibu kutokana na mfumo wake ambao alotaka kuja kuendesha pasipokuwa na uwezo, kutokana na hali ya kwamba atapata wadhamini, timu atasaidia. Kwa hiyo vilabu kutokana na mazingira yale ya Pemba, watu wengi baada ya kusema yeye kwa kauli zake kwamba tayari ana wadhamini 100%, kwa hiyo wale wote waliokuwa wakisaidia vilabu walikaa pembeni kwa sababu ya kusubiri kwamba kila unemfuata kiongozi, naomba isaidie klabu, akwambia mara hii rais wa ZFF keshasema kwamba kuna msaada ataisaidia vilabu. Kwa hiyo mimi sina kitu, na kutokana na hali ya uchumi sasa hivi hapa nyuma ulishuka, kwa hiyo ulibomoka kutokana na mazingira yalivyokuwa. Unajua nchi na kuna siku unapanda, siku inashuka. Kwa hiyo kutokana na hali ilivyo hapa na ile corona ilivyokuwa hapa, basi na imani kwamba vilabu vya Pemba vilisababisha kushuka daraja, na tunasikitika sana.
Kuna hii ratiba ambayo tayari imeingia kisiwani Pemba kutaka vilabu vya daraja la kwanza viendelee na ligi. Hili kwa upande wa Mwenge nyinyi mnalitazamaje?
Kwanza kusema kweli, mimi binafsi yangu, kwa sababu kama ndio mwendeshaji wa hii klabu, ndio kiongozi mkuu, japo kwamba kuna na wenzangu, lakini katika tunapopata jambo tunashauriana hapa hapa, kuna ofisi yetu, tunakaa tunashauriana na kujadili ile swala. Cha kushangaza, na hapa ndipo ninapopata ukakasi mimi, kwamba ZFF haijielewi wala haijitambui, kwa sababu mnamo tarehe 30 mwezi wa 12 ZFF ilitoa barua ya kwamba klabu kilichokuwa hakijakamilisha usajili ikifika tarehe 4 mwezi wa kwanza, klabu hiyo tayari imejiondosha katika ligi na kusubiri hukumu ya ZFF. Sasa cha kushangaza kwamba ilifika tarehe 4 vilabu vile havikujisajili, ila Na tukajua kwamba madamu klabu havikujisajili tayari Pemba mpira umekwisha, kwa sababu kwa barua ile tayari vilabu vimejiondoa kisheria, kwa sababu barua ile imetolewa kwenye sheria, imetolewa na wao wenyewe wao ZFF. Kwa maana hiyo ni barua wanayoitambua. Na bahati mzuri kipindi cha nyuma kabla ya sherehe za Mapinduzi, mechi ya fainali ya sherehe za Mapinduzi, alikuja rais wa ZFF baada ya zogo jingi kutaka kukutana na klabu, kwa sababu wajumbe waliokuwa wakiwatuma kila mmoja akawa hawataki kwa sababu hawezi kuzungumza nao. Kwa hiyo akataka aje rais Pemba, na Pemba rais wa ZFF akaja Gombani, tukakutana naye, na mwisho wa siku yeye mwenyewe binafsi alikiri kwamba barua ile imetoka kimakosa na atalifanyia kazi. Lakini cha kushangaza kwamba yeye mwenyewe inaonesha kwamba hawazungumzi na hao wajumbe wake kwamba kitu gani ambacho kipo, na hii imetokezeana, anathibitisha kwamba hawazungumzi na wajumbe wake kutokana na yeye mwenyewe. Tulimwambia hii barua, akaniambia hili ni kosa. Lakini sasa tumeshangaza zaidi na kuona kwamba udhaifu wa ZFF kwa kutaka kuua mpira wa Pemba na kutaka sasa hivi uonekane tu kwamba mpira Pemba uchezwe kwa nguvu yao. Lakini nakwambia ndugu mtangazaji, kwa mfumo huu tunaokwenda nao wa ligi na Pemba kupanda timu moja, sasa hivi kuna timu 25. Timu 25 daraja la kwanza kanda, hazijui zitafanya vipi wala zitakwenda vipi. Ilikuwa mimi nilidhani rais alivyoondoka hapa, kama alivyosema yeye mbele ya hadhara nafsi kwamba atawaita, atakaa na wajumbe ili kuzungumzia suala la mpira Pemba kuliweka sawa. Lakini tunashangaa jana tarehe 27 juzi tunapokea barua, kwa barua hiyo inayosema kwamba vinatakiwa vilabu vifanye usajili ikifika tarehe mosi mwezi wa pili viwe vimekamilisha usajili. Usajili ambao hatujui kwamba hapa tukamilishe usajili kwanza, system ya usajili ishamaliza. Usajili unafanywa mara moja tu. Sasa hatujui tufanye usajili wa dirisha dogo au tufanye usajili mkubwa. Na kama ni usajili mkubwa tayari kanuni na sheria ishasema tarehe za usajili zishakwisha. Kwa hiyo sasa hivi tufanye usajili gani? Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri au tucheze ligi gani? Wakati barua yao ya tarehe 30 huko nyuma mwezi wa 12 ilisema ifikapo tarehe 4 vilabu ikiwa hakijakamilisha usajili na kulipa ada tayari vimejiondoa katika ligi. Kwa hiyo sasa hivi Pemba vilabu vyote vimejiondosha katika ligi kwa barua yao. Sasa cha kushangaza ndipo hapo ninapokuambia kwamba hawajielewi ZFF, hawajielewi wala hawajijui wanachokifanya. Ni taasisi kubwa lakini hajielewi wala hakijui anachokifanya. Imetoa barua tarehe 27 kwamba vilabu ikifika tarehe mosi mwezi wa pili viwe vimesajili. Sasa tusajili wapi? Huu sasa hivi ni wakati wa usajili, ni tarehe za usajili, au tusajili tucheze ligi gani? Kwa hiyo hapa ndipo ninapokuambia ndugu mtangazaji, yule Sefu pengine ana nia njema, lakini anawashauri wanamshauri sio. Sasa naye hataki kuelewa kwamba wanamshauri sio, kwa sababu yeye kama ni rais ingekuwa tayari anajua kwamba tumetoa barua ya mara kwanza na tumetoa barua ya mara pili. Je, barua mara kwanza ishafanywa kazi? Haijafanywa kazi. Sisi tunahesabu barua mara kwanza kwamba tayari vilabu Pemba vimejiondosha. Kwa hiyo hapa tuna imani kwamba tayari ZFF haipo kabisa masuala ya mpira Pemba. Kwa hiyo tunachotaka ni kwamba tunamwomba Mheshimiwa Rais aingilie kati swala hili kuweza kukwamua mpira wa Pemba kwa mazingira ya kutaka, sababu rais wetu anapenda mpira na yeye kila siku anakaa anasema sasa kwamba atafanya jitihada zake zote kuweza kuunyanyua mpira. Sasa nina imani katika jitihada hizo hana watu katika chama cha mpira. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Rais, jambo la mwanzo kwa kukwamua mpira Pemba, aondoshe viongozi wote wa mpira. Hilo ndo jambo la mwanzo kwa kuamua mpira Zanzibar na hususan kituo cha Pemba, aondoshe viongozi wote wa Zanzibar, kwa sababu Pemba timu zote haziko tayari kucheza mpira kwa kuongozwa na Sefu. Haziko tayari kwa sababu huko nyuma keshafanya mengi, huko nyuma keshakaa sana na sisi, keshazungumza na sisi. Sisi tuna imani kwamba Zanzibar hii Pemba kuna kipaji cha mpira, Pemba kunatakiwa kucheza mpira, lakini kutokana na mfumo wa ZFF unaongozwa na Sefu, Pemba tayari wamekosa imani na Sefu Boss. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake zote akae na taasisi zake husika ziweze kuja Pemba na kukaa na vilabu kuweza kukwamua mpira wa Pemba. Lakini naongea hili kuzungumza kwa sababu rais wa ZFF Pemba hawana imani naye. Hasa hapa hatujui kwamba je, atafuatwa rais wa ZFF au atafuatwa rais wa nchi.
Lakini Pemba hatuwezi kucheza mpira kwa sababu hatuna imani na rais wa ZFF.
Naam, mtazamaji wa Nyanga Sport TV, bila shaka umeyasikia hayo mazungumzo kuanzia kuanzishwa kwa hii klabu, mafanikio ambayo wanayapata Mwenge Sports Club na matumizi ya fedha, namna ambavyo inatumika. Lakini kubwa kuliko yote, kumbe kauli ya vilabu vya Pemba ni moja tu, kwamba hawana imani na shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar. Kipi kifanyike na yepi haswa ambayo yataweza kutukomboa? Kwa sababu hili sasa limekuwa ni janga ama hii ni homa kubwa katika soka letu hapa Zanzibar. Hii ni Nyanga Sport TV. Bila shaka umejifunza mengi kutoka kwa vilabu, lakini haswa haswa klabu kongwe ya Mwenge kutoka hapa kaskazini ya Pemba, wilaya ya Wete, chini kidogo ya mlima Kilimandege, lakini kwa pembeni kidogo mtaa ni Kipangani. Asante, naendelea kuchagua Nyanga Sport TV.